Songa madam.
Yetu na pia zile issues zenye tumeraise watuambie watatatua aje. Kuongezea, mimi nitaongezea kitu moja. Hizi bill zinakuja juu kwa sababu maybe hawa watu wanakuja kusoma mita hatuwaelewi, si ndio? Sasa sisi tutaomba NAWASCO kwa hawa watu wa kusoma mita watuwekee pia vijana wetu, si ndio? Tuwekee vijana wetu wakuje wasome mita, hao hawezi kutuibia wakisoma reading, si ndio? Sasa tutakaribisha mdosi alafu akaribishe NAWASCO.
Naye ndio huyo amesema mita imeibiwa, anataka kujua bili inatokanga wapi.
Aya, ni aje? Rada. Safi. Simulilalamika na nimeleta wadosi. Si hapo hao ndio kuna majibu. Mimi sifanyi kwa maji, lakini ni marafiki zangu. Lakini nao pia wasichome. Wakichoma tunachoma, si ndio? Na ni wangwana kabisa. Kama huyu ndio boss wao anaitwa CM, Commercial Manager. Na hiyo mambo ya bill, mimi naomba mita zote ziangaliwe. Si ndio? Zote, na sisi zingine zinakimbia na hewa. Umesikia CM? Sasa yeye ata address, alafu akimaliza tutafanya ile mambo yetu. Sawa. Alafu mcheze chini ujue ni boss. Hakuna kile we Estel. Wewe mkutano hapo wewe. Kata mkutano.
Kwa hivyo tutaenda hii maswali yote imeandikwa hapa na tutaienda moja kwa moja na tujaribu kutatua. Lakini kwanza ningesema hata sisi tunaweza kuwa na makosa, especially watu wangu saa ingine wale wanakujanga huku chini, na tunasemanga sisi milango yetu imefunguliwa. Ukiwa na tatizo upatane na mimi ama mwingine hapa, usiogope kuuliza. Ndio tusiwe tunangojea mkutano kama huu ndio tunasikia kumbe mko na mambo mnakuanga nayo. Kwa hivyo tuko tayari kuongea na nyinyi. Kwa hivyo sasa tutaenda moja kwa moja. Ya kwanza ilikuwa ya Anyango. Ya kwanza na anasikiza. Kama hii yako, hiyo ni kesi ya moja kwa moja. Juu ulienda hukutumia maji na bili ikawa 3000. Hiyo for sure ukikuja tunatakiwa kuitatua hapo hapo. Kwa hivyo na tumekuwa tukifanya hivyo. I'm sure wengine wenyu wamefika kwa ofisi zetu na wamesaidika. Ikiwa uliripoti na haijatatuliwa, sasa nimeipata. Na for sure before hii wiki ishe utaambiwa ile njia tutaitatua. Sawa sawa. Na hata wengine wako na shida kama hizo, tuleteeni. Tunaiangalia, tunaingia kwa system, tunaona juu inaweza kuwa ni makosa ya yule huwa tunatuma asome mita. Kwa hivyo hiyo inatakiwa kutatuliwa hapo hapo na ulipe kile unatakiwa kulipa. Kwa hivyo msiogope, tuko tayari. Ya pili ilikuwa ya Purity, mambo ya Kivumbini. Mkubwa wa upande huo ako hapa na atakuja. Hata na expect sasa amepiga simu. Ndio hiyo already anasema ametumana. Kwa hivyo saa ingine ni ripoti haifikangi vile inatakikana. Juu hata sisi hatungetaka kuona maji ikimwagika. Na hiyo ndio kazi tumepewa. Tutawapea nini ikiwa tunakubali maji imwagike?
Kwa hivyo ni ripoti haikuwa imefika. Tukienda mtu wa tatu alikuwa anaitwa nani? Esther. Esther, uko wapi? Okay, mambo ya meters tukubaliane. Mambo ya meters ni kama gari kama hii. Hii gari ikienda sana itafika pahali ianze kuharibika. Juu hii ni machine. Hata hizi meters ziko na muda ule zinatakiwa kuserve. Kwa hivyo ikifika muda huo, hata tukijaribu, hata tukitengeneza,
Si mnyamaze tusikie.
oh, hamusikii.
Ah, wacha tusikie sasa ndo tukuacha hata siku.
So tunaongea mambo ya hiyo, tunaongea juu ya hiyo mita yako. Mita, nasema hizi mita tukiziweka ni kama hii gari ni machine. Kuna ile muda inatakiwa kuserve.
Change hiyo mashine ingine.
Ama hata gari kama hii inaweza kuwa mpya na ianze kuharibika ikiwa mpya. So yako sijui ilikuwa ya muda gani. Lakini ukianza kusema sasa urudishiwe ile ile, na saa ingine imezeeka, haifanyi, wewe unaweza umia ama kampuni iumie. Kwa hivyo tunaweka ile mita, tuko sure hakuna upande inaumiza.
Lakini mnatupunguzia na msitu wa Kenya natumiza sana.
Inakimbia sana.
Ikiwa inakimbia, ndio nimesema ni kama gari kama hii inaweza kuwa hata mpya na iko na shida. Ukituambia tutakuja tuiangalie. Juu inaweza kuwa mpya na bado iko na shida. Kwa hivyo tukuje tuiangalie, hata ikiwa ni mpya inaweza kuwa na nini? Juu tunaweza kuwa tumeweka mita kama 100, lakini out of hizo 100 5 ziko na shida. Sasa si tutajua iko na shida ikianza kufanya kazi, na ndio unatakiwa ukuje utuambie, tuangalie. Huyu technical manager wetu ako na machine anaweza kufunga tu hapo na ajue. Na tumekuwa tukibadilisha mita ikiwa na shida. Kwa hivyo ukiwa uko na mita unaona iko na kasoro, tuambie tu, tutakuja. Sawa sawa. Huyo mwingine ni Lea. Ni huyu, ni wewe sasa.
Nimesikia, asante sana.
Unasema mita ilibadilishwa bila consent yako. Mpaka unasema hata tulitoa standing charge. Unajua kukutolea standing charge si ni mzigo tunakutolea. Juu zamani hata ikiwa mita imekuja zero ulikuwa unalipa standing charge. Sasa hutakiwi kulipa chochote ikiwa mita. Kwa hivyo mambo ingine si ati inakuumiza ingine, lakini wewe tuseme sasa leo, si umenipea consent leo, si tumepitisha sasa, umenipea consent.
Kuja tu na consent. Kuja nikiwa.
Kwa hivyo nikuje, unataka tu
Tuonane on one.
sasa niko na namba yako ya simu.
Chukua my number.
Kutoka hapa wewe lazima ukuje juu uko na mambo ingine hapa unaongea mambo ya PW D.
PWD.
Hata hao tutakaa chini juu mambo juu ima mambo hii ingine ikiwa saa ingine haijatufikia, saa ingine hatukuwa tumeiona vile wewe unaiona.
Toyo, kuja ukae na mimi. Unakuwa baba kababe.
Kwa hivyo tukikaa chini na wewe, si umetuelimisha?
Nimekuelimisha.
Kwa hivyo tutakaa chini na ndio tumechukua contact yako. I hope you are satisfied sasa.
Yes.
Hiyo mambo yote I'm sure before end of the day utatupatia hizo consent zote.
Yes.
Sawa? Kwa hivyo na pia ukasema na wengine wetu Nyambura ni nyinyi. Sasa mnaambiwa na huyu. Mkienda kusoma meters, meter readers, mnaacha box ikiwa imesimama.
Imesimama hivi.
Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa hivyo tutaongea na watu wetu. Wakiendelea tunawapatia barua. Ama mnataka tuwafanye nini?
Hapana, barua na kwa watoto wako na watoto.
Kwa hivyo tutawaongelesha kwanza. Kwanza tutawaongelesha wasiwe wanaacha box. Sawa sawa. Juu hata wao wako na watoto.
Wanafunika
Sawa. Na hiyo tumewafunza, sijui kwa nini. Najua si wengi wanafanya hivyo. Saa ingine ni mmoja ama wawili. Lakini tutawaongelesha, haitaendelea. Hii ingine ni mita imepotea. Na huyu hakuandikwa jina hapa. Mita ambayo imepotea ni ya nani?
Wewe mita yenye ilipotea.
Sawa.
Ona, wachani
Hata hukupeana namba ya simu utampea.
Wachana namba.
Ah, basi wewe tutaongea one on one, eh? Ndio hata tujue. Unajua na muwe nyinyi ndio macho yetu, hizo meters muwe mnatuangalilia.
Wajue wenye watakusaidia.
Tusiwe tena tunafurutana ikipotea. Sawa sawa. Wewe tutaongea na wewe. Hii kuna kitu Milka alisema. Wapi Milka?
Milka ndo huyu wareza.
Hii Milka, this is very serious. Ukisema mtu wetu anakuja kukuitisha pesa,
Wewe mkutano mmoja tusikize tumalize.
Nani nyamazeni?
Wewe.
unamjua huyo alitisha pesa. Juu huyo hata ikiwa ako na mtoto huyo ataenda nyumbani.
Akifanya nini?
Hata anaitisha hongo.
Na mwenye alipa tuambie watu waje wasirudi.
Ah, kwa ongo mimi na siwezi ongea, uongo ni uongo ni uongo.
Lakini unamjua. Niongee na yeye moja kwa moja.
Jua mtu akiongea, ongea kenye unajua.
Nyambura, watu hao wanaitisha pesa ni watu wako.
Wacha
Tutaongea na wao.
nikuelezee kidogo tu. Waitishi ongo, labda huyu ameita mtu amfanyishe kazi ingine tofauti na kazi yenu yenye nyinyi mmemwandika. Na lazima mbaie chai ama mpatie soda. Tuongee ukweli, tusidhulumiane. Labda kazi ingine zaidi ya hiyo.
Hata sewage kama ni holiday
Kama ni kazi ya NAWASCO, kita mtu NAWASCO hapa ni hivi, hakuna kaenda kwambia nipatie pesa.
msiwawekele hiyo. Baba yangu hiyo toa. Grab that one. Utaenda kwake individual. Enda kwake one on one akuambie.
Unajua wafanya
Wewe si tuache tumalize tu ndio mambo ikuwe rahisi.
Inakuwa rahisi baba.
so naweza kubali si wafanyikazi wote tuko nao wameokoka.
Tumalizeni tuende.
Kwa hivyo hao wadogo wako na mambo tutawaongeresha, lakini ikiwa wataendelea juu naona mnawaonea huruma,
Wakiendelea Tunawahitaji.
lakini wakiendelea juu hii mambo mengi mnasema makosa sana sana inatokana na wao, juu ni wao huwa wanaleta hizi information kwetu ndio tutoe hiyo bill. Kwa hivyo tutawaongelesha tena. Kwa hivyo hiyo ingine ilikuwa ya Emily.
Emily.
Emily, kwa nini
Emily. Emily.
Emily, mama yetu unaongelea.
Emily, kwa nini unaona kama kuna charges different from one estate to the other? Juu hiyo hatuna. Hapana, charges ni the same. Ukienda Kivumbini unasema ati race course na Kivumbini ni ziko tofauti.
Race course ni achie.
Haziko, no, ni yeye alisema ati bills ziko tofauti. Hazitakiwi kuwa tofauti. Na tuletee case kutoka upande huu na ule mwingine ndio tuangalie. Juu zinatakiwa kuwa pa the same. Sasa nitapatia huyu
Ile ya mita kuinama na kusimama.
hiyo ni ya huyu.
Mita kusimama na kuinama.
Huyu ataongea hiyo, naongea kama mita zinakimbizwa na hewa.
Maina Wakabura hajatutuma hapa. Tumekuja hapa sababu ya shida zetu. Tukilipa bill, Maina ndiye anatulipiaga maana sisi tunajilipiaga. Sasa Maina ametutuma aje hapa?
Hajatutuma.
Mwenye anasema Maina ametutuma hapa, ati hii mkutano ni ya Maina, apige ameondokee. Hii mkutano si ya Maina, hii mkutano ni yetu.
We, tugeuze agenda.
Bili yetu ni yetu ya maji.
Geuza
Maina analipa kwake na iko na bili yake.
Sisi ndo tumeita Maina wa Kabura hapa.
Yeye anajiweza, sisi tujiwezi. Sisi ndio tumeita Maina.
Maina wa Kabura ametukuta hapa.
Sisi ndio tumeita Maina. Maina hajatuita.
Sisi ndo tumekuita hapa kwa hii mkutano.
Na ndio kwa maana saizi Maina ameenda, ametuacha wapi? Sababu shida ni za kama mwenye anasema sisi tumeita Maina tupange mkutano. Haya, tusikize huyu.
Sisi ndo tumeita Maina hapa. Tumekuja hapa asubuhi, tumeacha kazi zetu, tumeacha watoto wetu, tukakuja tukapigia Maina. Maina ndo tusaidie aje? Si kama mama tumeitana hapa kimkutano. Maina alikuwa anakataa, tukamwambia kuja utusaidie kama MP wetu wa 2020 2017. Sasa hakuna mwenye hakuna woye. Mwache kuwekelea Maina na msikie kilio yetu, mtupunguzie hiyo bili. Nataka tu mtupunguzie.
Hapo sawa. Haya, tusikize huyu ndio tuendelee.
Ai basa bwana, watoto wataka kesho.
Haya, tuendelee.
Amjambo.
Hatujambo. Sasa mambo bado, mapambano bado. Haya.
Haya, wewe. Tusikize basi.
Amjambo.
Hatuna jambo.
Muko sawa?
Ambia mama yake saa hizi.
Kwanza first of all, mnaweza nyamaza kidogo nisiongee?
Nyamazeni. Hey, tena ni moja. Hata ni surely.
First of all nasema kwamba kwanza saizi mimi nasema asante kwa sababu wengi nawajua hapa tukifanya kazi Kivumbini,
Wewe tunyamaza tumalize hapo.
because mnakumbuka zamani venye mlikuwa napatanga maji kuanzia saa 10 saa 9 hivi, si ndio? Osoda alikuwa anafunguliaga nyinyi maji saa 8 alafu inaisha saa 2 mpaka saa 3, si ndio? So mama mlikuwa nang'ang'ania kwa vereji na mkasema wengine walikuwa wanafanyiwa nini, wamama wengine wanashikwa na watu hapo, si ndio? So venye tukafanya hivi by then tukasema tunataka kila mtu tuweke mafereji Kivumbini. Kwanza tulianzia wapi? Kaloleni Giza na Kaloleni B. Alafu tukakuja huyu alikuwa na wengine hapa. Ndio nadhani wengine walikuwa kwa wadogo, wasichana wadogo. So siku hiyo tukafanya Kivumbini hapo Kaloleni, tukakuja Kivumbini na tukamalizia wapi? Paul Machanga na shauri yako, si ndio? Nadhani mnajua before tukuje hapa Flamingo. So ile kitu nasema nashukuru sana because your cooperation, hao watu ni friendly sana, ambao walitusaidia. Mimi nilikuwa mimi na Wachira na Koimbudho na wengine ambaye tulikuwa nafanya hapo kazi. So ni mbaya sana kusikia kwamba ati maji imemwagika bila unattended. Huyu aliposema hivyo nimepiga tu tayari simu hiyo Kivumbini 4 inaundwa. Nimetuma mtu saa hii tayari. Yeah? Ni block 4, umesema block umesema Kivumbini 4. Utanipatia hiyo. So kwa sababu nimesikia the only two issues. Hiyo na mita. Kulikuwa na two issues. Hiyo maji kumwagika na ingine ya meters. Ya meters kama unaona inakimbia sana, una suspect hii mita inakimbia sana. Tukimaliza hapa mkutano utanipatia namba na uniambie ni wapi.
Zote zinakimbia.
Sasa kwa sababu hiyo mita
Unajua mnanishangaisha juu mnanyamazisha hizo midomo zenyu na nyinyi mnaenda huko chini mnalalamika. Kama maji yako ikimbii, mseme kama ni zote zinakimbia, si mseme ni zote kama ni kufinya usiku. Mmenyamaza na mnanisikia sana. Mnajifanya hapa na mnaona tunaambia Wakabura ametuita. Na si ametuita, ni shida zetu zimetuleta hapa. Na mnatuma mpaka anaonekana kama neno ni shida zetu zimetuleta, sisi tumemuita. Mmenyamaza, mnajifanya mpaka amenyamaza mbele.
Haya, tuendelee, sawa Esther.
unaona
Sasa hivi mmenyamaza.
sikiza sisi that's why umesikia nimesema
Ni vizuri nyinyi mnaumia.
Haya, tuendelee wewe tumalize.
that's why nimesema unajua what is there. Mtu kama uko na unakuja unaniambia. That's why nimesema after here nitachukua all those ambaye mtu kweli una suspect miti yako. Ndakupatia namba, ndawapatia namba. Lakini ile namba yangu ndawapatia, nampatianga namba za watu. Lakini ile usinifly, usiniandikie message usiku. Kuna watu wengine wanaandikia watu message usiku. So the best thing ndawapatia namba yangu na kama uko na suspect mita yako iendi faster, inaenda faster, uniambie itapimwa free of charge. Na kama inaenda mbaya, inaenda vile tuta replace.
Maji zote zinaenda sana. Kenya sisi tunaomba mtupunguzie kidogo.
Asante. Tuta test.
Mtupunguzie, si ati mpige simu. Bili ya maji imekuwa mzito bwana, tunanuka tuoki. Tunapata ya kukunywa kidogo. Tunaomba bili ya maji tupunguzieni kidogo. Punguzeni kwa kila mtu, si ati mpige simu. Tunaumia. Sisi wote hapa tunaumia. Tupunguzieni maji, ile bili tupunguze. Hivyo tu.
Tufanye hivi. Haya, tufanye hivi, tutapima hiyo meters na ni free of charge. Hakuna sitakwambia ati oh unione kando kidogo. Alafu wale wanaitisha kitu kwa sewage wakikuja hapo. Yeah? That's why nawapatia hii namba yenu in case mtu akifanya hivyo unanipigia simu. Asanteni sana.
Kuna mama anaitwa Daisy Achieng. Daisy Achieng ako wapi? Daisy Achieng. Na labda kuna wengi kama Daisy Achieng wana complain juu ya mita zao ziko juu.
Na labda hawana pesa ya kutosha kulipa saa zile wanapaswa kulipa, si ndio? Ofisi zetu zote ziko wazi. Kama hauna pesa na inaeleweka, kuna ofisi ya Nderitu, mnaenda mnamuona, mnamwambia badala uniwekee ile 1,000, tafadhali nipee siku 2, 3, 4, 5. Siku ya tano ikifika kama hujalipa, si akikukatia itakuwa sawa. Lakini kama hujamwambia akikuja kukata atajua. So tunaomba wale wanako na bills kubwa na hawana pesa lakini wanataka kusaidika watembee kwa ofisi zetu, sawa? Alafu kuna mwenye anasema mita yake iliibiwa. Na hiyo mita ikiibiwa, ukikuja kwa ofisi ni nani anaitwa Teresia Wanjiru? Teresia Wanjiru. Si utakuja unione ndio tukuelezane, kwa sababu umesema mita yako iliibiwa, ukarudishiwa na ukapewa bill. So nataka kujua hiyo muda ilikuwa ni gani, kama uliripoti na vile ilirudi kulienda aje, ndio nikuelezee. Na kama kuna wengine kama hao pia wanapaswa kukuja wasikike, si ni sawa? Mukuje kwa ofisi zetu, sisi ofisi yetu ni ya umma, si ni sawa? Na kwa hayo machache nataka kuinvite our procurement manager atufungie, ama kuna kitu kingine gani ya fine? Oh, kuna yako ni specific, si ndio yako? Ehe. Ndio na request kabla ijakatwa. Si unapatanga message? Kama umepata message na umepewa 14 days, hizo siku 14 kabla hazijaisha tunakurequest. Hata piga tu simu, pigia Nderitu. Sasa kama umewekewa na kama yako ilikuwa na makosa, kuja tutatoa, kwa sababu yako unasema ilikuwa na makosa, si ndio? Yako unasema ilikuwa na makosa, uliwekewa kimakosa na hujawahi lipa. Utakuja ndio turekebishe hiyo yako. Tutakuja turekebishe yako. Sawa sawa. Kuna swali ya nani? Nani?
Huyo ni baba Kababe sasa anaingia kwa jukwaa.
Hamujambo, mnanisikiza? Hamujambo, hamujambo. Bwana Yesu asifiwe. Alaikum salam. Haya, mimi yangu ni kuwashukuru. Tusikizane, tusikizane. Nawashukuru mumekuja hapa na tumesikia malalamishi zenu.
Wewe, hebu nipige kelele.
Wale walikuwa na shida za mita, wale walikuwa na shida ya maji, tumewasikia. Na kwa niaba ya kampuni ya maji inaitwa Nakuru Water, wacha kwanza tuwaombe msamaha. Kama kuna jambo ambayo iko upande wetu, tunawaomba msamaha. Mumetusamea. Sasa hizo maswali zote na hizo shida zote tumeandika. Wala wako na shida ya mita tutawashughulikia, wala wako na shida ya maji kumwagika tutayaona hizo maneno. So kwa leo nilikuwa natembea na wakubwa wenzangu, mnataka kuwajua?
Wewe hapo kuna kelele.
Mnataka kujua wakubwa wangu? Ndio hao hapa mbele. Sasa kama kuna mtu ako na shida, na shida ya account, shida ya maji na shida ya maji kumwagika, unaweza ona moja ya wao hapa. Na mnajua pale ofisi zetu ziko? Ziko wapi?
Tuko na wasi.
So tuko na ofisi zetu hapo Government Road karibu na kwa Jimmy. Kama kuna mtu ako na shida, mtutembelee kwa ofisi zetu.
Tutatembea.
Na kwa hii region, ofisi ya Nderitu, mnajua ofisi ya Nderitu kwa wapi?
Nderitu tunamjua. Woi, Nderitu ni mzuri.
Sawa, otherwise tumewashukuru, Mungu awabariki, tutashughulikia hizo shida zenyu, tuendelee na amani na mubarikiwe.